ZumaridiNews TV.
Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Hili ni agano kubwa, ni agano litakalotembea ulimwenguni kwa kiwango cha ajabu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ni agano kubwa litakalotembea duniani kwa kiwango kikubwa, sio kidogo. Kwa agano hili halilingani na maagano yaliyopita. Hili ni agano la kumalizia kazi, la kufunga kazi. Kwa lazima liwe na historia ya ukubwa. Haliwezi kuwa na historia ya ndogo, liwe na historia ya ukubwa. Mpaka na njua ametulia nyumba, tumemtengenezea nyumba. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Tumemtengenezea nyumba Mungu Baba ndani ya umbo la njiwa litakalokuwa makumbusho. Ina maana njiwa atakao tunatembea naye mataifani, tunaye kwenye nyumba yake. Tunaye. Siku ya ibada ya sherehe anatoka na kwenye nyumba yake, tunamweka hapo. Tunasherehekea naye akiwa ndani ya nyumba yake. Sema amina mwana mfalme. Tunataka kwenda sio Malawi, tunaye kwenye nyumba yake. Tunaenda sio wapi, tunaye kwenye nyumba yake, makumbusho. Sasa hivi tunaona kama tunyia kawaida, subiri uone. Subiri kazi ije ushuhudie hiyo njiwa. Juzi mama Bibi Ushindi nilimkumbusha mama. Sio ushika kutokewa na njiwa ukiwa bado binti. Akakumbuka Bibi Ushindi huyu. Alisema hawahi kutokewa na njiwa akiwa hata hajanizaa. Usingizini njiwa mweupe pe hana doa. Akamtokea kitandani amelala. Akaja akatua kwenye bega lake. Huyu mama hajanizaa.
Ndivyo ilivyo utumishi.
Hajanizaa akiwa kwenye maono. Mungu alikuwa anamwandaa kwamba huyu atakuja kuzaa mfalme wangu. Kwa akiwa usingizini amelala, akamtokea njiwa. Ulikuwa umepiga shavu wewe?
Alikuwa kwenye nani bega.
Kwenye bega. Ulikuwa umelala.
Nilikuwa nimelala. Mweupe kama huyu.
Mweupe kama huyu. Akatua kwenye bega lake hapa ndi usingizini. Njiwa mweupe bega la kushoto la kulia. Mama yake na mfalme. Kwa historia hii mpaka kuja kujidhihirisha, katoka safari ya mbali. Kamtokea Bibi Ushindi usiku amelala akiwa hajali, akiwa binti. Alikuwa amezaa mtoto wa kwanza
Wakati na mtoto mmoja.
70. Hajamzaa kwa Elia Runi, hajamzaa kwa nani, mwaka 70. Wala tegemee kama atakuja kunizaa mimi. Mungu akanijua, akamfuata kwa umbo la njiwa, akaenda akatua kwenye bega yake ya kulia. Akapotea. Alikuwa analienda akaweka alama ti, wewe utakuja kunizalia mwanangu wewe. 70. Na mfalme amezaliwa 82. Hiyo yote ni historia. Binti wa mataifa ametokewa na njiwa mwaka 70. Akinyonyesha mtoto wake wa kwanza. Na huyu huyu njiwa leo kaja kuonekana kwa macho kwenye ufalme wa mwanae. Angalia historia. Nani hapa anaweza kaingia akaja akasema mimi ndio mtawala. Mimi ndio mtawala. Nani sasa kaingia? Mungu alianza mbali. Mtu akiasi hapa amepata pata kitu kitu naye anafungua kanisa. Sema mimi na utumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hajazuka. Mtu anakuja tu hapa amekaa karibu na ufalme wa ubavu, na yeye ametoka kwa Zumaridi, na yeye anafungua kanisa. Na yeye na mimi na kanisa langu. Kama ni nabii nao, kama roho anashuka, na mimi roho anashuka vile vile. Na kuzimu roho anashuka.
Kwani sio roho, si roho anashuka? Eh? Vile vile anatabiri. Anatoa unabii vile vile. Kwa hiyo Mungu ameanzia mbali. Hazuki. Hebu angalia historia ya Baba Bibi Ushindi. Angalia historia ya kuzaliwa kwake Bibi Ushindi. Alipozaliwa, alipotelekezwa na mama yake mpaka akalelewa na akaja akalelewa na mama yake mkubwa na kumnyonyesha na mama yake mkubwa kwa kuonyeshwa maono. Ona Yesu, unaona connection ya Mungu. Mama yake na Bibi Ushindi mzazi alimzaa, baada ya kumzaa akawa anamwacha ndani geto, si ndivyo mama? Bibi Ushindi analia mpaka wananzengo wa kile kijiji wakaamua wamfuate, wakakaa kikao cha kijiji. Umeona? Kikao cha kijiji ili wamfuate wampeleleze kwamba ametokea wapi. Yote kwa mipango ya Mungu. Kwamba nyumbani ni wapi ili waende wakawaambie nyumbani ili aje achukuliwe Bibi Ushindi. Wanakaa kikao, wanauliza, wanakaa kikao, wanakwenda kumpelekea taarifa Mungu Baba akamtokea mama mkubwa, yani dada wa mama yake, katika usingizi amelala, akatokea amebeba mtoto mzuri, amenywa hivi kwenye usingizi, kwenye maono. Umeona hatua za Mungu? Akatokewa na sauti ya Mungu ikamtokea kwamba unamuona huyu mtoto ameenda kuonyesha, huyu mtoto umlee, umtunze, umsomeshe, umpe mahitaji yote. Mama yake mkubwa na Bibi Ushindi ambaye ni dada wa mama yake na Bibi Ushindi. Umeona Mungu alipotokea? Umlee kabla ya Bibi Ushindi hajafika kwenye ile familia. Akiwa mama Bibi Ushindi akiwa huku Mwanza vijijini, huku Mwanza huku, mama yake mkubwa Bibi Ushindi ambaye dada mama Ushindi, dada wa mama yake Bibi Ushindi akiwa Shinyanga Kolandoto, akatokewa huyo akiwa na miezi, akiwa huku Mwanza na mama yake, mama mkubwa akiwa Shinyanga. Kwa hiyo matukio ya kuachwa kwenye mji, huyu anaachwa kwenye mji huku Mwanza vijijini huku. Atukuze mfalme Zumaridi. Muona Mungu, connection ya Mungu. Mungu akamtokea mama mkubwa, na yeye pia alikuwa ananyonyesha mama yake na Dina. Dina si mnamjua? Mama Wande, akiwa anamnyonyesha mama yake na mama Wande. Mwenyewe alipoona ndoto hiyo akashtuka usiku, akamwambia mume wake, nimeona ndoto hii, nimeletewa mtoto mweupe, mtoto mnene, mtoto mzuri, lakini kaniambia sauti ya Mungu nimlee mtoto, nimtunze, nimsomeshe, nimlee na nimnyonyeshe. Mume wake akamwambia hivi, huyo mtoto ni huyu huyu ambaye unaye unanyonyesha. Akamwambia, huyu ni mwembamba, niliyeletewa ni mnene mweupe, huyu ni mweusi mwembamba. Umeona? Sasa atakuwa ni nani sasa? Sasa si mimi nimeambiwa ninyonyeshe, nimeambiwa nimlee. Asubuhi na mapema, kumbe yule baba ameshafunga safari, ametumwa na kijiji kwenda kwao sasa kule, maana walimfuata mama yake na huyu kwenda kumuuliza nyumbani wapi. Mimi nimekulia Kolandoto Shinyanga kwa dada yangu, nimekulia pale. Kwa hiyo kama nimekulia pale, mimi amenikuza yule, kwa hiyo familia yangu ni ile. Ni sehemu gani Kolandoto Shinyanga? Shemeji yangu anaitwa Metusela, ambaye ni mwalimu wa shule, ni mwalimu mkuu wa shule ya Kolandoto. Kwa hiyo ukifika utampata. Kwa hiyo akatoka kule sasa kitongoji, ametumwa na Nzengo. Wakati anatumwa na Nzengo, huku tayari yule mama ameshaonyeshwa usiku. Kwa hiyo anaondoka huyu sasa kutoka huku na maskini, kutoka huku sasa. Akafika Mchana. Atukuzwe mfalme. Sasa zile njiani sijui sasa. Amefika tu hivi. Akafikia shuleni. Nyumbani pale karibu na shule, shule hii hapa, nyumbani hapa. Akafikia shule. Akauliza mwalimu mkuu, nimempata hapo jina yake fulani. Akaambia ametoka ameenda kupata chakula nyumbani kwake ni hapo. Akamsotea mwalimu wa pale. Akaenda. Akafika, ndoto imetokea usiku, kumbuka, usiku. Kesho yake tukio likatokea. Akafika akamwambia, akagonga pale. Karibu karibu, akakuta bibi amekaa nje, aliona maono hayo na mume wake wote akakuta huko pale nje wanakula ugali na mlenda. Akafika akauliza, hapa ni kwa fulani? Ndiyo, fulani nimemkuta ni mimi na fulani ni mimi, ambaye ni bibi mkubwa sasa, ambaye ni bibi mkubwa, ambaye dada yake na mama yake na bibi Ushindi. Baada ya kufika pale akaanza kutoa sasa story, mda mdogo wako anaitwa fulani ambaye ni mama yake na nani? Bibi Ushindi. Una mdogo wako anaitwa fulani, na mdogo wangu anaitwa fulani, yuko wapi? Alishapotea siku nyingi, hatujui yuko wapi. Basi tumeleta taarifa yake, amejifungua, ana mtoto na miezi miwili si mitatu, anamuacha ndani, anaenda kulala nje, mtoto analia usiku kucha, anaweza akafia ndani. Kwa hiyo nimeleta taarifa hii, tuondoke na mtu mmoja aende akachukue yule mtoto ambaye ndio Bibi Ushindi. Naona Mungu alikuanzia. Kwa hiyo mme wake sasa, mme wake yule mwalimu, mme wake na bibi mkubwa aliyeona maono, ndipo alichukua baskeli yake na yeye na yule baba baskeli yake, wakaondoka siku hiyo hiyo kuja sasa mpaka huku. Ilitembea masaa mangapi? Wakafika, akachukua mtoto ambaye ni bibi huyu sasa, ambaye ni babu yangu sasa mimi, akachukua mtoto akambeba kwenye mgongo wake. Alafu mama wa mama sasa akapanda juu ya baskeli. Wakatoka sasa kuanzia vijiji vya Mwanza mpaka kule mama bibi Ushindi akiwa amebebwa na baba yake mkubwa aliyemuoa mama yake mkubwa kwenye mgongo, baskeli mpaka Shinyanga Kolandoto wakafika kumfikisha mtoto. Mama yake mkubwa akamwambia, ndio huyu mtoto niliyemuona, huyu ndiye mtoto niliyemuona, nilikwambia mnene mweupe, si huyu hapa. Sasa Mungu ametupa mtoto huyu tumlee kama jinsi alivyoniambia katika ndoto kwamba tumlee, tumnyonyeshe na tumsomeshe. Umeona? Na kweli akafikishwa Bibi Ushindi katika familia hiyo, akalelewa kwa mama yake mkubwa. Mama yake mzazi alikaa kidogo tu akatoka tena. Tena akatoroka na huyu huyu akambeba mgongoni amtoroshe. Baba huyo baba yake sasa ambaye ni yule mwalimu akamfuatilia mpaka barabarani kwenye basi, akaenda akamnyang'anya mtoto. Mtoto akarudishwa kwenye familia, yeye akaenda. Anyule mfalme Zumaridi. Unaona Mungu alipoanzia. Alafu leo mtu azuka aseme kwamba eti kwamba huyu si namna gani vipi? Mungu ameanzia mbali. Kwa Bibi Ushindi akalelewa pale, akanyonyeshwa kama jinsi alivyoambiwa kwamba umlee mtoto na umnyonyeshe na umtunze. Kwa hiyo baba alilea watoto hawa, akalea watoto wawili wakaka wa mapacha, Bibi Ushindi pamoja na mama yake na mama Wande, wakalelewa pale. Muona njia za Mungu. Mungu Baba sasa baada ya kukua binti mkubwa kaolewa, akazaa mtoto, watoto wawili. Sasa alipomzaa mtoto wa kwanza, ndio Mungu Baba akamtokea kwa umbo la njiwa amelala, akaenda akatua kwenye bega lake la kulia, alama, wewe utanizalia mfalme wangu. Mpaka leo mfalme akamzaa. Mpaka leo huyo njiwa amedhihirika kwa macho, akaenda Dodoma kwa macho.
Akazimika sasa. Ila alianzia kwenye nini? Kwenye maono. Na kabla hajajidhihirisha alianza kuwatokea watu kanisani na kule nje. Akaenda mpaka Freemason, kama tunasikia, tunakumbuka ile ule ujuma wa Mama Mariamu. Mama Mariamu aligeuza akawa umbo la nini? La njiwa, akaenda kamaliza Freemason. Na ni njiwa huyu huyu. Mama Mariamu roho yake ikadumbukia kwenye njiwa huyu. Roho yake tena kaingia kwenye ile njiwa. Akajiona ni njiwa. Wakaenda mpaka Freemason kwenda kumaliza ile Freemason pale. Wakaimaliza, wakaisakafia. Akaambiwa mtaiona. Njiwa akarudi, sasa hivi ameweka makao, ni mzima wa afya. Kaweka makao kwa habari ya kuja kufanya maajabu. Sasa wewe uko wapi mpaka sasa? Hayo matendo tunayashuhudia kwa macho ya damu na nyama. Sasa mpaka leo uko wapi? Kwa nini usisimame? Kwa nini mpaka leo Mungu anasema habari ya mtoto Devi? Alikuwa wapi Mungu kuongea miaka yote yule mtoto? Inakuwaje mwaka huu amemdhihirisha Devi? Na Devi sio wajuzi, leo ana miaka 21. Mimi nimeanza kazi Devi akiwa na miaka kama sikosei, kama sio 6, miaka hiyo, kama alikuwa na miaka 6 hivi. Kipindi mimi naanza kazi 6 au 7 au 8, kati ya hiyo miaka. Kipindi mimi naanza kazi Boali. Kwa nini Mungu hakusema? Aliificha siri hiyo. Leo mtoto amefikisha miaka 21 ndio anakuja kuisema siri, na ni mwaka wa mwisho. Simameni imara. Mungu ni wa hatua, na akiwa ndani ya hatua ndipo wanadamu anapomwacha akiwa kwenye hatua zake, ndipo wanadamu anapomtukana akiwa kwenye hatua zake. Mungu huwa hakurupuki, anakwenda kwa utaratibu. Akiwa ndani ya utaratibu wake aliyoupangilia, hapo ndipo dunia wanadamu wanamtukana, wanamuasi, wanaziaki, wanaponda, wanatukana, wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi. Kumbe yupo kwenye hatua zake za ukamilisho wa agano lake. Sasa agano limefika ukamilisho. Hatua za Mungu zilikuwa zinagotea kwa watoto 7. Umeelewa eh? Ambayo ilikuwa ni siri. Hakuna aliyejua kama kuna watoto 7 watakwenda kulifunga agano. Hatukujua. Hakuna aliyejua wala maono, wala aliyeona maono kwamba kuna watoto 7 wenye mamlaka waliotuzwa. Kuna malaika atakuwepo wa kufunua. Nani anajua kama kuna malaika ameandaliwa mkubwa atakayekuja kufunua watumishi wa Mungu, atakaye ambaye ametulia mpaka mwisho kuja kufanya kazi ya mwisho ya watumishi wa Mungu? Hakuna mtu aliyejua. Hata maono hatukuona. Mungu aliificha siri ile ya watoto 7, imekuja kutimia hiyo ya watoto 7 mwaka wa matendo. Kaja kudhihirika baada ya kuingiza yule mtoto wa Diana kwenye tumbo. Mungu akafunua na hao wengine wote 7. Ukamilisho. Atukuzwe mfalme. Kila mmoja sasa atafakari haya. Usipende kila siku unahubiriwa, umeshahubiriwa sana wewe. Kila mmoja atafakari haya. Ayatafakari. Haya mambo ni makubwa. Kila mmoja atafakari na atulize fahamu, ajiulize kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini njiwa mwaka matendo? Kwa nini njiwa aende Dodoma? Inakuwaje? Aende akaenda Kalenge akakabe kichwa cha dada yake mfalme. Hivi inawezekanaje? Yaani tu njiwa from nowhere, njiwa tu anakuja kwenye umati wa watu kama hawa, njiwa mweupe aje kwenye umati wa watu kama mlivyokaa hivi. Alafu aje apepea akae, say watumishi.
Mfalme Zumaridi. Halafu anakuja kusema jambo kubwa kama hilo kwamba alipeleka kitu fulani, na aliyesema hajaona hata picha hiyo wala hajui. Hajui historia ya huyo wala picha hajawahi kuiona ya mavazi walioyavaa ya CCM. Kila mmoja atafakari haya. Mungu ni wa hatua. Hata katika hatua za Kristo watu walimwacha. Alikuwa ndani ya hatua, alikuwa bado hajafanya makubwa. Ndani ya zile hatua watu walimwacha Yesu. Kumbe alikuwa ndani ya hatua zake na taratibu zake. Walimwacha Yesu, wakamdhihaki Yesu, wakamtukana Yesu. Atukuze mfalme. Akiwa ndani ya hatua, mtu akisinzia muinue. Ukiona tu anasinzia wewe muinue taratibu aende nje, akasinzia kule nje. Akiwa ndani ya hatua walimwacha, walimdhihaki mpaka hata wanafunzi wake walirudi nyuma. Wanafunzi wa Yesu, soma, walirudi nyuma. Yesu alibaki peke yake. Wanafunzi walirudi nyuma. Mnaosoma leo hawa walirudi nyuma, wakaogopa yale makashikashi, wakaogopa wakarudi nyuma. Yesu akaambia hata nyinyi, aliwageukia hata nyinyi, akaendelea na safari. Yesu amekuja, wanafunzi wamekuja kurudi baada ya matendo. Yesu baada ya kuanza matendo ya kufufua wanafunzi ndipo aliporudi, wakarudi. Mimi huwezi kunirudia kwa staili hiyo. Mimi nitende ndo nirudie. Niteseke peke yangu, nipigwe, nidhihakiwe, nitukanwe, wewe urudi nyuma umejibanza. Mungu aanze kutenda ndio uje sema kama na mimi ni mwanafunzi wako. Mwanafunzi gani feki wewe? Kama ni mwanafunzi vumilia, tupige wote. Tupige wote. Si mwanafunzi wangu, vumilia. Tupigwe wote, tutukane wote, twende gerezani wote, twende Central wote, tutandike kwenye reli wote. Wewe ndio mwanafunzi hai. Sio mwanafunzi kurudi nyuma. Inapokuja makashikashi unasogea. Vyema umetulia. Unakuja. Mimi na mimi nipe kituo. Nikupe kituo cha nini? Wewe ni mwanafunzi pia utaweza kufanya kazi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana Mfalme Zumaridi. Kila mmoja anapaswa asimame. Haya, hii historia tu ya Bibi Ushindi inatosha hata kabla ya kwangu. Ya Bibi Ushindi. Hii Bibi Ushindi Mungu amtunze. Ana kitabu huyu kikubwa mno. Yaani ana kitabu. Watu watataka historia kwanza ya hapa. Nakwambia. Watataka kwanza historia ya mzazi wa mfalme. Baadaye atakuja kwangu. Baadaye watataka historia ya kwangu ya huyo mtoto kwangu, na nitaitoa maana ninayo imejaa. Historia ya Bibi Ushindi akielezea hii ndio tu hapa. Ni wewe sasa unaona ni kawaida, maana umeshapata mengi ya Mungu. Wataikuza dunia, wataishangaa kwamba njiwa huyu ndiye tembelea leo, huyu alimtokea huyu mama akiwa mwaka 70 kwenye usingizi amelala, akamtokea. Na leo huyu hapa tunambebelea makumbusho. Kila tunaenda naye, iwe ni Marekani tunaye njiwa, iwe ni wapi tunaye huyu hapa. Aliyemtokea huyu mama mwaka 70 ndiye huyu, aliyezimisha Freemason ndiye huyu.
Na mama ndiyo aliyeniua aliogopa mimi kutoka au kwenda kwa ndugu yeyote, sema utakufa, hamna wewe ukae hapa hapa tu. Mimi nimekuwa sijui mpaka sikukuona.
Muona anaposema Ushindi, yaani mama yake aliyemlea alimzuia kwenda kwa ndugu, alimwambia utakufa wewe, kaa tu hapa hapa utulie kwenye familia hii, usiende popote, kaa hapa hapa, usiende kwa ndugu. Kwa hiyo amekuwa pale hata ndugu hawajui. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hii taarifa kweli angemuua, sababu ni kita ni ana kitu cha kimungu angemfuatilia. Na katika familia ile hakupendwa, hakusaminiwa.
Nchi yule bibi wote walimwona kama vile ameenda kufungwa pale, alizalauliwa. Na hata mpaka sisi watoto wetu sisi tulikuwa tukienda pale kusalimia kwa bibi mkubwa aliyemlea mama, tukikuta na wale waliozaliwa pale, tulikuwa tunaonekana vile kama vile, yani si kama vile, si nisemeje, yani tunadharaulika, yani tunakuwa hatuna nini ule uzito. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Hatuna uzito. Usibaki hapo tunaingia, walienda kufukuza, walienda na njaa, walienda wana njaa, wametoka Magazo wana njaa, kwamba waende angalau pale kakae wavushe njaa ipite, maana mama alikuwa machimboni huko na mume wake. Wakaenda Elia na Haruni, walienda wakafukuzwa na wale waliozaliwa pale, wakawafukuza, tokeni hapa, huyu na huyu, Haruni na huyu, wakatolewa Berenge, toka na yale yaliyozaliwa pale. Sasa yale watoto yaliyozaliwa pale yakawafukuzwa. Apewe sifa mtawala. Mungu anaanzia mbali. Sasa angalia, tangu bibi Ushindi akiwa bado ana miezi miwili, Mungu anatafuta, anaenda kutafuta mfalme kwa anaenda, yani anakwenda kumtafuta mfalme kwa mtoto wa miezi hii, kwamba huyu atanizalia mtumishi wangu. Unaona miaka hiyo mingi sasa. Mbona Mungu anatembea kwa hatua kwa hatua? Miaka ni mingi. Miezi miwili tayari akamtokea yule bibi, naomba mlee huyu. Unaona? Ina maana kama nina haja naye huyu, mlee umtunze na haja naye. Si ndio maana yake? Na haja naye ana miezi miwili. Niambie sasa mpaka kuja kunipata mimi ni miaka mingapi? Na nyumba yako kuja kuanza kutumika na miaka mingapi? Sasa lakini mtu amekombolewa hapa ana miaka miwili, mitano, sita, saba, anaanza Mungu bwana atende. Huyu ni uongo tu. Huyu ni utapeli. Bwana afunui watu wake. Bwana kama hapa hafunui. Bwana kama hapa hafunui. Mungu lakini ana utaratibu. Ana utaratibu. Na utaratibu wake unaenda ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Angalia huyu mama miezi miwili, Mungu Baba akamtokea mama yake mkubwa kwamba kuna huyu mtoto huyu, naomba umlee umnyonyeshe. Ina maana mimi Mungu na haja naye huyu mtoto atanizalia mwanangu. Unaona hatua za Mungu? Mbona hatua za Mungu? Mpaka amekuja kuzaliwa, amekuja kukaa, akatulia, amezaa mtoto wa kwanza. Mungu akamtokea kwa Mungu, anajua akaenda kuweka alama ndi. Wewe utanizalia mwanangu. Ile niweke hii historia na hajawahi kusahau, anaisimulia mpaka leo. Hajawahi kusahau historia ya kuyanjiwa na ile alivyosimuliwa na mama yake alivyokuwa. Mama sasa aliyemlea akaanza sasa kumsimulia jinsi alivyokuwa anaachwa na mama yake mzazi. Sasa mtu amekomboa tu miaka mitatu mingapi mitano ah. Sasa hivi miaka mitano kwenye nani? Mbona Mungu hajitukuzi? Mbona Mungu hatendi? Ah, uongo. Hesabu miaka ya Bibi Ushindi na miaka na miezi miwili. Hesabu. Hesabu miaka mingapi? Si 70. 75. Bibi Ushindi miaka 75. Miaka 75. Wewe una miaka mitano, sita, saba, nane, 10, unasema Mungu gani uongo? Utapeli huu. Eti jitukuza. Tangu ametangaza Kanumba leo miaka mingapi? Haya, miaka 75 ya maandalizi ya Mungu. 70 kwa Mungu, kwa Mungu ni miaka midogo mno. Ni sawa siku moja au ni sekunde. Kwa Mungu hesabu za Mungu. Tangu mnaokolewa nasikia kama yupo tangu mnaokolewa. Leo na miaka 4. Nazidi kuzeeka tu, tunasubiri Kanumba atoke. Ulikuja kwa ajili ya Kanumba mimi. Basi siwezi kumdhihaki Mungu. Maana Mungu anajua ni utaratibu. Mungu anionyeshe nini? Alionyesha kama amenionyesha wamekunywa juisi na mimi nikapewa. Mungu anionyeshe nini? Kama amenionyesha wamekunywa soda wamekunywa. Kama kanionyesha zabibu wamekula. Kama kanionyesha aliua nyoka na nyoka nikamuona. Kama anionyesha sasa ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Labda mimi mpumbavu mjinga sina akili.
Wako na shida zako, wewe tulia tu hapa. Ugonjwa ulishapona, basi hayo yapotezee, kaa utulie na yako yale. Sema amen, haleluya. Usiongee, nimekwambia angalia maandalizi ya Mungu ya mpaka kuja kumpata Zumaridi. Yaona ya maandalizi. Na Zumaridi kuja kumpata Devi. Unaona ya maandalizi ya Mungu? Unaona maandalizi ya Mungu yalivyo makubwa? Sasa hayo ni maandalizi tu ya kuanza kutengeneza ufalme wake. Mtoto ana miezi miwili, Mungu akaenda kuweka pale alama, huyu wangu. Nitamsubiria, atakuwa, ataolewa, na mtoto wa mwishoni natakaye kuwa mfalme wangu, sio wa kwanza. Wa kwanza akapita mwaka 70, kaja mwingine 72, kaja mwingine Haruni 74, kaja mwingine 76, kaja mwingine 79, kaja mwingine 82, ambaye ni mfalme Zumaridi. Kwamba wa pili kutoka mwisho ndio wangu. Wa pili kutoka mwisho ndio wangu, ndio alama yangu hiyo. Lakini angalia miaka sasa huku ilivyopukutika ilivyo mingi. Mpaka leo Mungu kaja kuudhihirisha tena ufalme kwa David miaka 21. Unafikiri kwamba Mungu anaendelea kwa kuparamia kwamba nifanye tu haraka haraka ili wasiniache? Nyinyi wewe niacheni. Ninyi mwacheni muasi wote muasi. Anajua dunia ni yake. Ataombea, ataokoa. Wote mtukane anakubali sawa. Siwezi kufanya kwa sababu kanisa linataka hivi. Hapana. Nitafanya kama nilivyopanga mimi. Nitafanya na ratiba zangu, nitazifikisha kama nilivyopanga mimi. Sio kupangiwa na watu au kuogopa watu wataniacha au kuogopa watu watasema hivi kwamba niwaisha agano langu. Agano haliwezi kuwaishwa kwa sababu ya mwanadamu. Agano itakwenda kwa utaratibu wake mpaka lifike pale ambapo Mungu amelipanga. Na sasa limefika. Kama aliweka siri ya watoto 7 na ameifunua, kuna nini kingine? Kama hazina zimekombolewa, kuna nini kingine? Kama sanduku la hazina limekombolewa, funguo password imewekwa wazi, tunayo. Kiti kimechukuliwa na kingine kikapelekwa Dodoma. Na watu Mungu akaanza kusema nao wa nje, wakaanza kuona wa nje. Tanzania akaanza kuitabiri watu wa nje, wachungaji wa nje. Hivi Tanzania imetabiri, si imeanza kutabiri, tumeanza kuona mautabiri ya Tanzania si mwaka huu. Mwaka huu ndio tumeanza kuona utabiri wa nje wa Tanzania. Inaenda kuwa. Songa mbele. Acha kuangalia wanadamu. Tetemeka, uwe na tetemeko la roho. Toa mazoea. Uwe na tetemeko la roho. Acha kabisa. Acha mambo yasiyompendeza Mungu. Mimi nakwambia, acha. Tuko wakati wa mwisho. Wewe ulio mzao wa kwanza hautaweza kusimama na kujitetea. Hautaweza. Hautaweza kusimama na kujitetea. Hautaweza kusimama na kujitetea. Geuka. Geuka. Geuka tena. Ukiona Mungu anaendelea kuongea jambo hilo, ujue kuna watu humu wengi ambao bado hawataki kugeuka. Wamo. Sasa kama hautaki kugeuka na Mungu unamsikia, anaita jumbe unazisikiliza. Mahali hapa anasema mwenyewe Mungu unamsikiliza, lakini kuacha hutaki. Sasa lazima ashupazae shingo Lazima itavunjika na wala hatapata nini? Dawa.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.